Nasemaje? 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 Nasemaje?
Bwana, bado shamla shamla zinaendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuendelea kuelekea gemu ya Simba dhidi ya Wydad.
Tunaendelea na wimbo wetu, endelea. Nasemaje? Nasemaje?
Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wana shangwe kweli kweli.
Leo tarehe 22 Wydad akitufunga uwanja huu hatuji, uwanja wetu utakuwa Chamazi.
22 uwanja huu funga uwanja huu Sudi na kuwa Chamazi na mkituona taifa mtupige mawe
Piga mawe,
Tukiwaona taifa
Mtupige mawe
tupige mawe mawili mawili,
mangapi?
au mtakao nyewe.
Hawa mashabiki wa Simba wamesema kwamba wakipigwa leo na Wydad hapa, kwanza hawaje uwanja wa Mkapa tena,
na uwanja utakuwa Chamazi.
hatuji, tupige mawe.
na wakionekana wapigwe mawe.
Twasemaje?
Je,
Twasemaje? Twasemaje? Leo tarehe 22 tukifungwa na Wydad Casablanca tupige mawe.
22 fungwa na Wydad uwanja huu
Bwana, nyinyi hiki ambacho mnakisema inaonekana mna uhakika na Wydad kupigwa leo. Nini ambacho kinawapa jeuri?
Sisi tuna uhakika kwa sababu tunakumbuka miaka miwili au miaka mitatu iliyopita tumecheza na bingwa mtetezi, bingwa mwenye makombe yake 10, National Al Ahly, akiwa na klabu bingwa mara 10 mfululizo.
ndizo
Tumeweza kumfunga mara 2 mfululizo. Gori la Miquissone, gori la Meddie Kagere.
Jose
Kagere asife
Yeye nani Wydad? Yeye nani Wydad asife?
Lakini haikuwa hatua hii ya robo finali. Haikuwa hatua hii ya robo finali.
Haikuwa hatua hii, lakini tuliweza kumfunga nani? Bingwa mtetezi mara 10 mfululizo.
Bingwa mtetezi. Bwana, mimi nataka kusikia neno lolote kutoka kwenu kuelekea mechi ya baadaye.
Sisi tunasemaje? Sisi tunasemaje? Sisi tunasemaje?
Sisi tunasemaje?
Sherehe haishi mpaka tarehe 30, wakati mtani akitolewa na Rivers United.
Bwana, Yanga anasema kesho anampiga Rivers United kwake.
Nasemaje? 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 Kwa usafiri aliopewa mwananchi
Waliopewa
Hawawezi.
kapanda ice ni rekodi ya dunia, hawezi kushinda.
kushinda
Kesho Jumapili tarehe 23 saa 10 jioni Yanga anakufa tatu.
23.
Hapa kuna picha ya Kibu Dennis, mtu ambaye kwa muda mrefu mlikuwa mnamkataa.
Ndio maana
Leo imekuwaje mpaka namuona Kibu Dennis kwenye bango kubwa?
soma kwanza, soma kwanza.
Soma ujumbe. Soma ujumbe.
Kibu, tusamehe, hatujui tulitendalo kaka.
Kibu,
Tusamehe, hatujui tulitendalo kaka.
Hatujui.
na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema unapoona umekosea jishushe na kuomba msamaha.
Matokeo vile vile goli 4 kaka.
Tumemwomba msamaha Kibu Dennis atusamehe. Tulikuwa tuhajamuelewa kocha Robertinho Vieira kwamba kwa nini anamtaka Kibu Dennis, kumbe tulikuwa tunamkosea.
Matokeo vile vile goli 4. 4-0 kaka. Na mimi hapa nafanya interview hapa nani matokeo ni yale yale magoli 4.
Kibu kaka, tunaomba tusamehe na tunaomba leo tukabidhi hii picha peponi moja kwa moja, peponi moja kwa moja, uongozi wote peponi moja kwa moja.
Peponi. Peponi. Peponi Moja kwa moja.
Huyu Kibu Dennis mmefika pahala mmemwamini kiasi hicho,
Tumemwamini 90%.
anaweza akawamaliza Wydad?
Uhakika, uhakika.
Anawamaliza sana. Ni mchezaji hata asipofunga anakuonesha namna kuzuia. Aliweza kupata kadi ya njano kwa ajili ya timu Simba Sports Club mechi ya dabi. Alipata kadi ya njano, hakukata tamaa, aliweza kuchukua mali na akaenda kamtungua Didi Diarra, Didi Diarra mdaka mishale. Mpaka leo
Leo hii
Ukimpigia simu
ukiita Kibu, Kibu anasuka.
anashtuka anakimbia.
kwanza, kama simu apokei, simu yeye apokei, akisikia tu neno Kibu anajua hapa nimeumia.
Apokei Kibu.
Bwana, leo ikitokea Aishi Manula hayupo kwenye kikosi, ikitokea Aishi Manula hayupo kwenye kikosi, una uhakika Simba atashinda?
Sisi Simba tunaamini nyuma.
Uhakika huo. Ndio.
Sisi hatuamini kipa. Sisi hata kikaa kipa namba 4, hata ukiweka wewe mwandishi wa habari ukiwa kipa nyuma, nambari 1 Shabarare, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Joshi Unyango, nambari 4 Inonga Banka.
Kipa hata ukiwa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe. Alafu huku kuna nani? 2 Kapombe, 3 namba 4 Nonga Banka, namba 4 chini.
Ukija mbele Mzamiru Yasini, ukija nambari 8 Sadi Kanuti, ukija pembeni Saido Ntibazonkiza, ukija kati nambari 10 Chama, ukija mbele nambari 9 ni Bareke, ukija winga moja anachagua yeye kocha kati ya Kibu au Sako, atamweka nani?
Ikanoti ukija namba kiza ya ma hatari sana.
Wara Turingi.
Hata tulingi
Na Simba ndo timu pekee toka.
Tumefungwa na Azam Sports Club. Simba ndo timu pekee haijafungwa mechi yoyote ile ya ligi kuu
Tangu mfungwe na Azam.
Toka tufungwe na
tangu tufungwe na Azam. Sikumbuki ilichezwa tarehe ngapi, ila wewe ukikumbuka, wao wanajiita unbeaten, wakati sisi tumecheza mara ya mwisho kumfunga Azam, wala haturingi.
hawa ndugu zetu wanajiita hao nani? Eti wanajiita wao wanajiita ebiteni ebiteni. Cheza. Allah hatulingi.
Bwana, mimi niwashukuruni sana.
Asante,
Lakini mechi kisha
Asante sana, utatafuta.
tafute.
nitawatafuteni.
Asante.
Bwana, ni Benjamin Mkapa Stadium, tunazungumza na mashabiki wa Simba na Yanga. Sisi bado tuko hapa, endelea kukaa nasi. Sisi tutakuletea matukio yote mpaka baada ya mechi.